Ametupa.
Baka huko kimataifa sisi tunaenda tunacheza mpaka kipindi kile tunaenda robo final na Mamelodi.
Na wai
Ni huyu huyu Baka alikuwa yani kama ukosei kwenye mpira wa miguu. Goli la kwanza la Azam tumekosea, watu wameruka free header wamefunga. Goli la kwetu la kuchomoa la Prince Dube, kipa alikuwa aangalie uelekeo wa Dube, mabeki wamejichanganya, Dube kaeka kichwa. Goli la pili kwa Azam anafunga la Meklawi. Kwenye kudefend pale wamechanganyana, mpira umedunda umeingia golini. Goli la kwetu la kuchomoa anafunga Mwamnyeto, angalia space waliokuwa wameachiana mabeki kwenye mpira. Kama hakuna kosa hakuna goli. Kwa hiyo usiseme Baka amekosea, Yanga tumefungwa. Kwenye football tumeshindwa kuchanga kata zetu vizuri, tumeenda extra time, tumepoteza mchezo.
Unasema umemkimbia mnyama Simba.
Tumemkimbia kwenye kitu gani? Yaani tumemkimbia kwenye nini?
Leo dhidi ya Azam umepoteza.
Sisi tumecheza mechi ya nusu, narudia tena hii kauli yangu. Sisi Yanga tumecheza mechi ya nusu fainali, mechi kweli, mechi dume, sio maigizo wala hakulikuwa hakuna mechi fixing. Tumekubali tumefungwa, lakini tujafungwa kwa maigizo wala kwa kombolela wala kwa sinema zetu.
Hamjalizungumzia goli la Depu ambalo alifunga. Pengine mliridhika kwamba ni offside kweli au?
Sasa unajua kwetu hapa Tanzania hakuna VAR. Unasema ni offside, wenzetu tayari wako finali. Sasa sisi sio watu wa kulialia. Tuna kombe letu ambalo tunajua tukichukua tunatamba nalo la kwenda kucheza kimataifa, klabu bingwa. Kila mtu sasa hizi ashinde mechi zake. Sisi ya leo tumeshindwa kushinda, zilizobakia za kwenye ligi zile tatu, kila mtu ashinde mechi zake, alafu tutaonyeshana mwishoni ligi ikimalizika nani ni mwanaume.
Tatu zimebakia, mnaenda kucheza nao tena Zanzibar. Ikitokea mmepotea tena.
Ikitokea sasa, hiyo ni kazi ya Sheaya. Yaani hiyo ni kazi ya Sheaya. Eti ikitokea tumepotea, hiyo ni kazi ya Sheaya.
Kwa sababu wewe umesema game tatu zilizobakia lazima mshinde.
Tunashinda kweli.
Mechi zake. Huo sio utabiri kama Sheaya.
Tunashinda.
Mipango si ipo?
Nini
Wewe umesema ikitokea, unajua maana ya hiki, hata sentensi shurutia hazichambuliwi. Kwa hiyo mimi nimesema tumejipanga tunaenda kushinda.
Nini wakati leo mmefungwa na Azam?
Tukifungwa tena na Azam, Tukifungwa tena na Azam, mwandishi, sifanyi tena interview na wewe mwandishi obligados.
Lakini ungesema ukweli
Kwenye ligi. Majibu unayo. Ili sisi tumekubali tumefungwa na tunawapongeza Azam. Sasa shida yetu ile mechi fixing ikitokea tena kwenye finali. Kwa sababu naona nimeanza kutishiwa kama hivi mimi nimesema sijui jambo gani la kushtua mpira wa nchi hii. Wachambuzi wanaongea kila siku kwa maneno leo yaongea jana. Wako hata 10 wanafika nikianza kutaja. Sasa nimesikia Coast sijui ameniandikia demanding note. Ni mtandaoni, mimi sijaiona binafsi yangu. Kwenye email yangu hakuna, kwenye Instagram yangu hakuna, wala sijapokea simu yoyote ya demanding note. Na Coast kama wanaona mimi nina kitu cha kuthibitisha na nimeichafua timu yao, na Simba vile vile kama wanaona nimeichafua timu yao, waende kwa mwanasheria afu tukutane Kizimbani Kisutu. Kama wanaona mimi nilichokiongea, mechi ya leo ndo finali sasa, ya nusu finali, na ilipaswa kuwa finali. Unaona kabisa mtu anaweka wanachomoa, anaweka wanachomoa umeme. Hii ndo mechi kweli. Narudia tena, ya jana ilikuwa ni sinema zetu, ya jana ilikuwa ni burudani kwa wote kumbolela. Bwana, mimi nimechoka, niacheni nikajiandae na safari ya kurudi Dar. Zanzibar la kuja kwa energy ya kutosha. Hawa Azam mtakuja kuni.